Tawala.
Nikaanza kupewa tafasiri.
Amen.
Nikitawala kwenye ndege ni salama.
Amen.
Nikitawala baharini ni salama.
Ndio.
Nikitawala nchi kavu ni salama.
Ndio.
Kwa kuwa nimetawala safari yenu muko salama.
Amen, amen.
Baadaye ndege ikaondoka baharini hiyo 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 hiyo. Ikaenda kutua. Jamani, ni kama vile Simba na Yanga wamefungwa mmoja. Watu shangilia, watu. Wah! Tukateremka, wakasema ukweli, akasema jamani, ndege ilikuwa na leakage. Hey, ilikuwa ni hatari. Iko inavujisha mafuta. Kwa hiyo safari imeahirishwa mpaka kesho. Kwa tukapewa nauli za kwenda hotelini ama kwenda nyumbani. Mrudi kesho, tuko na mke wangu airport. Akasema hilo ni jibu la Mungu. Akasema hatuendi na ndege tena. Nikasema tutaenda. Tuko airport tukaanza kubishana. Akasema wewe mwanamume mbona mbishi sana? Nakwambia hatuendi. Akasema tunaenda. Hivi usikii Baba John, usikii wewe? Tutaenda. Bwana amesema hivi. Nikitawala angani ni salama.
Yes.
Nikitawala nchi kavu ni salama. Hata upite kwa chini, kama Bwana hajatawala mnakufa ajali.
Ndio.
Tutaenda.
Ndio.
Tukarudi tena tukapanda ndege. Lakini niliambiwa niimbe. Niambie Tena pambio Yesu
uimbe. anatawala.
Nyinyi mnajua kutengeneza sauti vizuri. Mimi nilikuwa vibaya vibaya, lakini niliimba kwa sababu nilisema Imba.
imba.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuimba kwa waombaji kunafaa sana. Nataka kwaya mama mchungaji za manabii ifike mahala mwimbaji aliyejichanganya aseme siendi maana nitaonekana. Sio linazeni huko. Ninakuja kuimba. Nimetembea na wanaume watano kidogo. Jamani, samahani Wanyakyusa. Tulipokea mshirika mmoja alikuwa mke askari Mnyakyusa pale, alikuwa na sauti ile mama. Alikuwa na sauti. Imba kwa Bwana. Imba, cheza cheza, cheza cheza kwa Bwana, cheza. Lakini Mungu alituambia akasema si wote waingiao hapa watakaokaa. Walioamua kunitafuta watakaa. Wasioamua sawa sawa hawatakaa hapa. Unajua itokea nini? Tulionyeshwa bwawa, tumefuga samaki. Tumefuga samaki. Akaja mtu mmoja kuvua samaki na ndoano na mshipi wake. Wewe unavuaje kwenye bwawa tumeweka samaki unavua? Kusema jamani, hebu sibu nisubiri. Akavuta mshipi. Alitoa joka. Tukasema hey, akasema mmesema wote ni samaki. Akatupa tena. Akavuta joka. Bwana akasema hivi, si kila mtu atakayeingia hapa atakaa. Hatakaa. Yoyote asiyeamua sawa sawa hapa atakalika hapa. Haleluya! Maana Bwana anatawala hapa. Wasioamua hawatakaa hapa. Popote anapotawala Bwana, watu wasioamua hawakai. Mchungaji, msije mkashangaa watu wanahama. Nakuja, nipo, tuko pamoja. Don't worry, tuko pamoja. Hujaonekana, nitakuja. Nipo pamoja, safari ni nyingi na kule na kule, lina mambo yake. Usilifuatilie sana, muulize Mungu. Sasa siku moja mama alichelewa kuingia ibadani. Tulikojenga kule Kichangani kuanzia kazi. Alichelewa. Kwa mle kanisani wakawa wanaomba, wananena kwa lugha. Wananena kweli kweli. Yule yule mama wa Kinyakyusa, mwimbaji mwenye sauti nzuri, mke wa afande, akakimbia akaingia ndani. Mama, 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 nakwambia hamtaniona tena. Kanisa yenu imenishinda. Mwanangu, kwa nini? Akasema Aliropoka maneno ambayo hatukutegemea. Akasema unavyoniona mimi ni mchawi. Nimepandikizwa pande zote mbili kwa baba na mama. Kuacha ni kazi ngumu. Wakati wanaomba pale kanisani, kichwa changu kitaka kupasuka. Hamtaniona tena. Kanisa limenishinda. Hatukumuona tena. Hatukumuona
tena.
Mwambie hawakumuona tena.
Hawakumuona tena.
Walikuwa wananena kwa lugha.
Walikuwa wananena kwa lugha.
Mchawi kichwa kitaka kupasuka. Sasa sitaki kusikia kwenye makanisa,
hapa kuna mchawi, hapa yupo. Kuna mchawi.
Jamani, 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 jamani. Kama mtu ni mchawi basi wacha uchawi. Kama unataka kusali hapa wacha uchawi. Mungu tusaidie, msaidie huyo. Tena kesho
bado yupo.
Kamata huyo, kamata, kamata. Peleka ofisini.
Ndio.
Ala. Mchawi ni nani? Mchawi ni nani? Haleluya.
Amen.
Kama mchawi anataka kubadilika atakaa, atabadilika. Lakini kama hataki kubadilika, kunena kwa lugha kwa tosha.
Amen.
Ni moto.
Ndio.
Nyinyi watoto wengine mnanisumbua. Sijui mkoje. Mna mambo ya kitoto. Mkutaamia. Tulipojenga kanisa Dar es Salaam tulikosa uwanja. Tumejenga katikati ya watu. Tena bahati nzuri au mbaya, waliotuzunguka ni Wasabato. Ni Wasabato. Hasa siku moja tulikuwa tunachangisha mchango pale kanisani. Mama wa Kisabato alikimbia kuleta mchango shilingi 50,000.
Yes.
Akasema tunataka tuwaambie kanisa hili tangia limefika navyoomba hapa tumefaidika, tulikuwa tulali. Wachawi walikuwa wanatusumbua, wamekimbia, tunalala salama.
Ndio.
Ule mama alitia huruma akisema tulikuwa tunajaribu na kupasa sauti, we Mungu, Mungu ndo wanazidi kutukandamiza kututesa. Mpaka sasa mume wake alijaribu kuhama, amenunua uwanja kule Chanika amejenga, akienda anaumwa we hoi hoi, akirudi pale salama, anasema sababu ya kanisa.
Ndio.
Ni Wakuria. Wakuria wakopeshi. Tena alikuwa mwanajeshi. Kuna jirani yake pale wana kiploti pale. Nikasema bwana anatamani kiploti hiki kama mgeni. Akasema mchungaji useme kiploti kidogo, ungenunua zote mpaka kule. Hii ni kanisa la Mungu.
Ndio.
Wachawi wamekimbia.
Ndio.
Jamani, hatuendi kukemea wachawi kwa nyumba zao. Tunanena mpaka kanisani. Kumbe tumeteka eneo lote limetekwa.
Ndio.
Sasa nikauliza, na huyu kulikuwa na nini? Akasema yule baba watoto wao usiku walikuwa wananyolewa nywele. Lakini tangia kanisa lipo hapa na maombi wanalala vizuri, hakuna kunyolewa.
Ni Bwana.
Wachawi wamefanya nini?
Wameondoka.
Wamekimbia. Haleluya.
Amen.
Nataka yani vitu vya utu uzima, tuko pamoja.
Amen.
Ukijua huyu ni mchawi, mkaribishe vizuri. Haleluya.
Amen.
Mkaribishe Vizuri.
vizuri.
Ila kama sio mchawi wa kuigiza, ni halisi, hata kusalimia mikononi, na hata mkikutana atakatisha njia. Haleluya. Mnasikia? Sio wewe uliye na wachawi. Mwingine nakuta tu usiku amekandamizwa, sijui kishindo kwenye nyumba, sijui pakoje pakoje. Yaani kuja kuamuka ametoa kijasho. Ametoa kijasho. Alafu anaanza kusema, jamani nimekosa nini mimi? Mimi nakula cha kwangu, sijala cha mtu. Sijamuibia mtu. Sijamdhuluma mtu. Mimi nimekosa nini hata mnanifanyia haya? Lakini ninawafahamu. Unawafahamu kweli? Unajua kusema nawafahamu, anakadiria uzito alivyokandamizwa.
Anasema bila shaka nilie limama linene lile.
Na kufahamu. Mimi sina kosa, mnanionea bure.
Aliyekwambia shetani ana huruma nani unapolalamika? Unampandisha kichwa kwamba nimekuweza. Atakugeuza kigoda, atakukalia. Sasa mnavuna mpunga, si ndio? Huku mnavuna mpunga.
Ndio.
Atakugeuza pawatila.
Unakutonamuka huko.
Kumbe umebeba magunia. Ukipoa watakuchezea tu. Ukipoa mijitu mingine inapoa, haitaki kuomba. Ila kuimba ina sauti nzuri, kuomba haitaki. Kamata wachawi watu kama hao. Kamata, kamata. Mchungaji usikemee.
Kwa kweli mchungaji nateseka. Nateseka yani mchungaji wananitesa wachawi.
Pole mwanangu, pole mwanangu. Na kubomoa, unambomoa nani? Baada ya kumshukuru kama Mungu, na kushukuru Mungu kuruhusu wachawi wamkandamize huyu. Unaonaje kama umekandamizwa, unaamuka unaenda kulala? Hata kama rugi likawika inarudi, tuko momo. Unakuja na rugi umekuja. Aha. Huwezi kusema mpaka umekandamizwa. Basi wachawi ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Kweli wachawi ni watumishi wa nani? Leta uamsho, acha wawepo. Akija akisema nakandamiza, mwambie namshukuru Mungu mwanangu, amekuja kukandamiza. Sasa utaamua waende kukandamiza au wasiendelee.
Ndio.
Ni wewe umefungua mlango, kafunge mwenyewe. Kafunge mlango. Msiwe na huruma kupita Mungu. Mnanisikia? Ila kuna washirika jamani. Nimebahatika sana. Kena kuongoza makanisa, napata washirika wananipenda wachungaji, wananipenda mchungaji, wananihurumia. Yaani wana huruma. Hawataki nipunguziwe, nipungukiwe, hawataki. Sasa alikuja mama mmoja nilikuwa kijijini kule. Mchungaji naumwa. Mwanangu nampenda jamani. Nini mwanangu naumwa? Nilikasirika. Nataka kuomba maombi ya hasira sasa. Oh! Roho akasema acha. Akasema huyu ameacha kuomba siku hizi haombi. Na kama hataomba hatapona. Usimwombe. Nikasema mama, inaonekana siku hizi umeacha kuomba.
Ni kweli baba.
Nikasema Mungu amesema nisikuombee. Usipoomba hutapona, utakufa. Aliomba yule mama alipona. Alipona. Kupoa ni kubaya.
Ndio.
Kupoa ni kufungua mlango kwa mapepo. Yataingia tu. Yataingia tu. Kuna kitu nimeogopa wachungaji. Bonde la Usangu msilione lilivyo. Shetani amemwaga roho zaidi ya uasherati. Unajua unaposema uasherati na uzinzi unaeleweka, lakini kuna dhambi ya Sodoma inafanyika katika bonde hili. Shetani amemwaga roho hiyo tari sana. Bahati mbaya sana naposema hivi, kwa makanisa yote yanayoitwa ya Kikristo siku hizi hakuna tofauti Pentecost na si Pentecost. Kusawa. Mambo yanayofanyika makanisani yanatisha. Yanatisha. Yanayofanyika katika shule yanatisha. Sasa hivi walimu wamebadili mitindo. Hawafanyi mapenzi na wanafunzi kwa njia ambayo itawahatarisha. Sijui mnanielewa?
Amen.
Nataka muombe.
Wanafanya mapenzi na wanafunzi, si kwa njia ambayo wanaweza kupata mimba.